Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo maana akasema katika hadithi yake iliyokuwa mashuhuri na maarufu ya kwamba almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, muislamu wa kweli ni yule ambaye watasalimika waislamu wenzake kutokana na ulimi wake na mkono wake. Na hii ni kwamba kuonyesha uhatari wa ulimi, na ndio maana hata viungo vya mwili wa mwanadamu vitakapoamka asubuhi daima vinamkumbusha ulimi. Ni katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema kwamba idha asbaha ibnu adam, atakapoamka mwanadamu, fa innal a'dha'a kullaha tudhakkiru lisan, hakika viungo vyote vya mwanadamu alivyokuwa navyo vinamkumbusha ulimi. Vinamkumbusha, vinamwambia vipi? Taqul, vinasema hivi viungo, ittaqillaha fina, ewe ulimi muogope Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi. Kwa maana wewe muogope Allah subhanahu wa ta'ala, utuhofie na sisi kutokana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, hatutaiweza. Fa innama nahnu bika, kwani hakika yetu sisi ewe ulimi tuko pamoja na wewe, kwa maana wewe ni kiungo na sisi ni viungo, kwa hiyo usije ukatuponza. Fa in istaqamta istaqamna, ikiwa utanyooka wewe ulimi, basi na sisi tutanyooka. Wa in iwajajta iwajajna, na ikiwa utapinda na usipofuata njia iliyonyoka, basi na sisi tutapinda, tutafuata njia iliyokuwa haikunyoka. Hii ni kuonesha uhatari wa ulimi. Na ulimi pia vile vile una kiherehere katika kutaja aibu za watu au hata katika kusema yale ambayo sio ya kweli. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama akitaka kumhukumu mja wake, kwanza, jambo la kwanza atautia kufuli ulimi wake mwanadamu huyu, kwa sababu kwamba huenda akaja akadanganya hata kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akasema yale ambayo hata hayakuwepo. Na haya yapo katika aya yake, anasema Allah subhanahu wa ta'ala kwamba al-yawma nakhtimu ala afwahihim, leo tutaitia kufuli midomo yao, kwa maana midomo haiwezi ikazungumza bila ulimi. Watukallimuna aidihim, na badala yake atatusemesha mikono yao. Na hii ni katika ile ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, na kuonesha kwamba viungo vyote vitakuja kuulizwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watukallimuna aidihim, na itatusemesha mikono yao. Watashhadu arjuluhum, na itatoa ushuhuda miguu yao, bima kanu yaksibun, kwa yale ambayo waliokuwa wakiyatenda. Na hata ngozi zitakuja kumtolea ushuhuda siku ya Kiyama mwanadamu huyu, ngozi yake mwenyewe itakuja kumtolea ushuhuda. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kupitia ulimi wa mwanadamu huyo au wa mja huyo, waqalu lijuludihim, na watasema kuziambia ngozi zao, lima shahidtum alaina, kwa nini leo mmetutolea ushuhuda? Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, zitasema ngozi hizo kwamba ametusemeza Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye yeye ndiyo asili ya kusemesha kila kitu. Kwa maana hiyo hii tunaonesha kwamba uhatari wa viungo, lakini leo tutosheke na uhatari wa ulimi.